Yo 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 yo, ama vipi? Usikose kusubscribe channel yetu pendwa Save Talent upate madude kibao, ma voice kibao, ma story kibao. Ama vipi, story ni King Davo, ma voice master. Leo tuko na mtu mzima Professor Jay. Professor Jay, unazungumziaje mafanikio ya Rayvanny kupiga hatua na kuperform siku ya jana kwa tuzo za MTV EMA? Tuzo hizo zipoje? Professor Jay, hebu tuambie hapo.
Brother, niwaambie ukweli kabisa, hizo MTV EMA watu wanazichukulia kawaida tu, yani labda hawazifahamu. Ni kitu kikubwa mno kwenye sanaa yetu, na ndio maana hata mimi niko Mikumi huku jimboni, lakini nilipoona kitu kama hicho nikawiwa, nikasema lazima ni post na kumpongeza huyo dogo, sio kwa sababu ya Tanzania tu, kwa Afrika nzima mzee, kufanya hiko kitu ni kitu kikubwa mno, yani ni mlango mwingine kabisa ambao unafunguka. Watu washazoea BET, washazoea nini, EMA sio mchezo. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana, ni achievement kubwa sana. Alafu kwenye ukumbi, kwenye siku kama hiyo main show anafanya Mtanzania tena anaimba Kiswahili. Man, hiyo ilikuwa ni ndoto ya miaka yote mwanangu. Kwa hiyo big shout out to Rayvanny kwa achievement aliyoifanya. Hajaifanya kwa ajili yake, ameifanya kwa ajili ya Tanzania na Afrika nzima kwa ujumla. Tunaanza kuona bright future, tunaanza kuona bado tuongeze juhudi, tuongeze juhudi, tuongeze maarifa, tuongeze mbinu za kukutana na watu mbalimbali, kwa sababu sisi wenyewe kufika itachukua muda sana. Lakini makolabu kama haya na kina Maluma nani, unaona yani kafanya kolabo tu hapo hapo kapata achievement ya hali ya juu. So tuendelee kuhangaika na kutafuta njia za kutoka na kufika sehemu tunazotakiwa. Tuache kufikiria tu mambo ya mabifu, mambo ya umbea, mambo ya nini. Tutafute tobo tu la kupeleka mziki wetu huko mbele, maana sasa hivi watu wameshafikia, ukiwa unajulikana sina minyungu huko na mpitimbi, unaona kama mziki wako umefika. Hapana, kuna njia ya kwenda duniani kuweza kupata level kubwa zaidi na mziki wako ukawa worldwide. Kama sasa hivi Rayvanny ameshafika kwenye level nyingine sana. Ukizingatia alikuwa msanii wa kwanza kushinda tuzo ya BET ya kutoka Tanzania. So sasa hivi amepiga step nyingine. Kwa hiyo mafanikio yake ni mafanikio yetu, yani nampongeza sana Rayvanny.
Usikose kama shabiki wa Save Talent ukasubscribe channel yetu ukapata madude kibao, ma voice kibao. Ama vipi? Leo tuko kimtamtama tumzungumzia Rayvanny ambaye amefanya tuzo za MTV EMA, kufanya vizuri sana katika Tanzania hata Afrika Mashariki atuwakilisha vizuri sana. Leo tu tumekuja kimtamta tuzungumzie kidogo mashabiki wake Rayvanny, jinsi gani wamzungumzia Rayvanny. Leo tuko na mwanadada huyu hapa, tuambie mwanadada.
Naitwa Lenata Elias Omia Bukoba. Performance ya jana ya Rayvanny kwenye tuzo za MTV EMA katisha kinoma noma, kwa sababu imekuwa njia rahisi ya kukuza mziki wetu wa Bongo Flava na kutangaza lugha yetu ya Kiswahili. Leo namshukuru Mungu nimeongeza mwaka mwingine tena. Happy birthday to me. Namwomba Mungu aendelee kunilinda na kunijalia afya njema, tuzidi kupendana.
Hai, naitwa mtoto wa vitoto Eido kutoka pande za Magomeni Suna, Magomeni Suna pale. Kiukweli show ya jana ya Rayvanny kwenye zile tunzo, kiukweli kitaa kimepokea vizuri. Show ilikuwa nzuri sana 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 kulinganisha na uwezo wetu sisi kwenye performance. Jamaa alifanya poa, haswa ile collab yake ya performance na Maluma ilikuwa bonge moja la show. Kiukweli tumeimprove sana kwa mujibu wa ile show kwa mtu mmoja mmoja. Nadhani inaweza ikafungua milango mizuri kwa wasanii wengine kuonekana zaidi.